Hatimaye mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV kutokea katika eneo hili hili ambapo bomoabomoa ilikuwa ikiendelea, na kama vile ambavyo umeweza kujionea na umesikia taarifa, pia kulikuwa kuna kanisa na pia kulikuwa na biashara zingine. Hapa amefika ni mchungaji wa kanisa hili, atajitambulisha, ni prophet, atajitambulisha. Tunaposema prophet tunamaanisha nabii. Atajitambulisha na atazungumza kile ambacho kilichotokea kwa vile ambavyo yeye alikuwa akijua. Habari ya saizi?
Salama kabisa.
Pole kwanza.
Ni mambo ya kawaida kutokea.
Jitambulishe tafadhali.
Mimi naitwa Prophet Billionaire John Mkeu na ndio nilikuwa naendesha ibada hapa. Kanisa yetu imekuwa hapa kwa muda mwaka wa 4 sasa. Yeah.
Kanisa lilikuwa linaitwaje?
Shalom Tabernacle International.
Taarifa za awali kabisa au taarifa juu ya mgogoro ambao ulikuwa ukiendelea wa eneo hili ulikuwa nazo?
Sisi hatukuwa na taarifa yoyote na tulikuwa tumepanga hapa, tumeingia mkataba wa kufanya ibada zetu hapa na tulifanya renovation, tukaweka pesa mingi, tukatengeneza sehemu ya ibada. Kwa hiyo tulikuwa tuna taarifa yoyote ya jambo lolote linaloendelea?
Na hamkuwahi kujua kama eneo lina mgogoro?
Hapana. Hapana, hatujawahi kujua jambo hili.
Mkataba ulikuwa wa muda gani?
Tuna mwaka wa 4 sasa, lakini tulikuwa na miaka miwili mbele.
Baada ya tukio hili kutokea, taarifa ambazo umezipata mpaka ukafika hapa, umewasiliana pengine na mtu yoyote au muhusika ambaye alihusika katika mkataba ambao bado una miaka miwili mbele?
Mwenye nyumba mwenyewe ndo tumeongea naye asubuhi, yeye anasema hana taarifa wala hajapewa notes. Nadhani angekuwa na taarifa angetupa notes. Ni jambo ambalo limefanywa kwa kweli, ngoja tu, sijui, labda tuachie vyombo vya mahakama, wanajua jinsi ya kutusaidia, kwa sababu kwa hasara kubwa, kwa mfano sisi tumekula hasara ya zaidi ya milioni 100 na vifaa vyetu vilikuwa milioni 180. Vifaa tu ukiunganisha na matengenezo tuliyofanya ni zaidi ya milioni 200. Kwa hiyo tutajaribu kufuatilia haki yetu tuone itakuwaje.
Kwa hasara hiyo ndio unazungumzia mtajaribu kufuatilia haki.
Ya, kwa sababu sasa kama wewe umewekeza na watu wamekuja kubomoa hawajakupa notes, kwa sababu najua sheria, masuala ya kisheria lazima ende kisheria.
Ukiwa kama mlezi wa kiroho, tukio hili unalichukuliaje?
Kwa mimi swala la kiroho, labda niseme hivi, kwenye swala la kiroho God is not taken by surprise. Lakini tukija kwenye sheria za nchi, sheria lazima zifuatwe. Tukija kwenye nchi lazima sheria zifuatwe. Lakini ukija kwenye swala la kiroho, swala la kiroho Mungu mwenyewe ana take care.
Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.